Fanya jambo moja kuzuia kuzama ndiyo kauli mbiu ya mwaka huu ya Siku ya Kimataifa ya Kuzuia Kuzama, ikiwa ni moja ya sababu kuu ya vifo ulimwenguni kwa watoto na vijana wenye umri kati ya mwaka mmoja mpaka miaka 24, na vilevile ni sababu ya tatu ya vifo vihusianavyo na majeraha kwa ujumla. Taarifa iliyotolewa na WHO kutoka Geneva, Uswizi imeeleza kuzama kunasababisha vifo vya zaidi ya watu 236,000 kila mwaka, na asilimia 90 ya vifo hivyo vinatokea katika nchi zenye kipato cha chini na cha kati, huku watoto walio na chini ya umri wa miaka 5 wakiwa katika hatari kubwa zaidi. Kwa mujibu wa mkurugenzi mkuu wa WHO Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus, sababu kubwa ya vifo ni watu kwenda kuteka maji kwa ajili ya matumizi ya kawaida majumbani, watu kwenda kuogelea, watu kusafiri kwa njia ya maji kwa kutumia boti na meli pamoja na uvuvi, bila kusahau athari za hali mbaya ya hewa ikiwa ni pamoja na mafuriko. Taarifa hiyo imemnukuu Dr. Tedros akieleza kuwa vifo hivi vinaweza kuzuilika kupitia kutafuta suluhu za msingi zenye ushahidi na za gharama nafuu. Leo miji na majiji mengi ulimwenguni yatawasha taa yenye mwanga wa bluu kuashiria wito wa kuchukua hatua za kuzuia na kukomesha watu kuzama. WHO imesema katika kuzuia vifo vitokanavyo na kuzama, wameungana na shirika la kutoa misaada ya kibinadamu la Bloomberg pamoja na washirika wengine katika kuhamasisha kutekeleza suluhu zitakazozuia watu kuzama, na wametangaza mapendekezo 6 ambayo ni kuweka vizuizi vya kudhibiti upatikanaji wa maji, kutoa mafunzo ya kuogelea kwa wanaotazama waogeleaji, kufundisha watoto walio katika shule za msingi kuogelea na usalama wa maji, kutoa huduma za msingi mahala ambapo watoto wanaogelea, kuweka kanuni salama kwenye maboti, meli na feri, na mwisho ni kuboresha udhibiti wa hatari za mafuriko.